Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kupitia nafasi zote ambazo zinatundi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss pamoja na mwanaume wake Abdurazaki. Bana, watu wameweza kumshambulia kwelikweli Diva pamoja na mume wake kama miongoni mwa watu ambao siku ya jana waliweza kuhudhuria kwenye harusi ya Fumbwe pamoja na Juju. Watu wengi wamemwandama kwelikweli Diva the Boss kwamba jamani, kwenye upande wa kuvaa na kujitengeneza, yani Diva huwa ni zero kabisa. Jamani, mimi namuona kapendeza. Yani mimi kwa upande wangu namuona Diva kapendeza, yuko vizuri kabisa. Lakini wataalamu wa mambo ya mavazi, wataalamu ambao wanajua kuvaa mambo ya muonekano, wanakuambia katika vitu ambavyo Diva amezingua basi ni kwenye kuvaa, huwa hajui, yani kuanzia kichwani mpaka miguuni. Yani huwa anajitahidi sana ajikute ni mzungu, lakini wapi. Lakini wanasema kwamba Sheikh Abdurazak ambaye ni mume wake yeye alikuwa amependeza kweli kweli, lakini sasa Diva the Boss amezingua kweli kweli. Mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye wanamkosoa muonekano wake jinsi alivyo, kwamba Diva anajitahidi sana, anajikutaga na unyamwezi mwingi, anajikutaga ni machino sana, lakini likija kwenye swala la kuvaa basi anakuwa anazingua kweli kweli. Hapa imeweza kupostiwa picha ya Diva the Boss akiwa kwenye event pale Mlimani City. Kama kawaida watu wa Wasafi wanakuambiaga wenyewe hawanaga shughuli mbovu. Wewe anasema kwamba utafikiri ni wazungu wa Titanic jamani. Wasema kwamba du, yani Diva kwenye swala la kuvaa hajawahi kupendeza hata siku moja. Yani kuvaa hajui, halafu anajikutaga ni mzungu, anajikutaga ni machino, anajikuta anajua kila kitu, lakini kwenye kuvaa kwa kweli mimi nampaga ni zero. Wasema Diva kapatikana leo, sasa ndo kavaa nini hicho jamani? Kichwani ndo hatari kabisa, yani kawaharibikia na kujikuta ni mzungu, yani hapo hapo tu ananikeraga, hajui chochote jamani, kama wazungu waliopotea na Titani. Wasi kama we nimekumisi alafu nimekufuma kwa comment. Wasi kwamba nimecheka walai, ila Diva ya hilo wigi lake hapana kwa kweli. Wasi kwamba yani kama wamekurupushwa usingizini, wigi kitimtimu ya shades ndo yani utazani majambazi. Yani Diva kwa kweli, hivi kwa nini hajiangaliagi wala hajiulizagi nini cha avae na wakati gani avae? Halafu anakuambia eti yeye mali yake ni shilingi milioni 500. Halafu wigi alovaa ni la bukuteni tena kwa mkopo, na kujikutaga star na kujikuta yeye ni mtu mkubwa. Hata Diamond hanaga time naye, anajishobokesha tu. Jamani, ana wigi lake kama stili waya jamani, hata hajapendeza. Yani Diva hajui kuvaa, hajui mpangilio wa nguo. Anasema hilo wigi la dadangu jamani, kwa kweli ni shida. Ndio wasiojua kupendeza na Mr. Thethe wake mwenye kisembe chake, na kujikuta wanajua mapenzi kila siku kutushauri mapenzi yeye na mume wake, halafu hawana hata mvuto wote. Wasema akina ukwa kwenye 1 na 2 kama waokoaji wa jeshi la wokovu wa submarine ya Titans, yani walivyo kwa kweli hata wapendezi kabisa. Katika kitu ambacho Diva huwa anazingua ni kwenye swala la kuvaa na muonekano wake. Diva ana sauti nzuri sana. Diva amebarikiwa kuwa na sauti nzuri, akiongea mpaka mwenyewe anasema kwamba mashallah, huyu mwanamke yuko vizuri. Lakini ikija kwenye swala la muonekano na kuvaa, basi mwanamke nampa zero credit. Wasema hawa wameshindwa hata kuvaa suti na magauni mazuri. Bwana ana sela za mdomoni tu, ila mchovu chef, yani mimi hata wanivutii. Diva leo kachemka, amekuwa kama bibi wa kizungu, yani hajapendeza kabisa. Sijui naye pia huwa anajiangalia kwanza kabla ya kutoka, au ndo hivyo tu kitakachokuja kichwani cha kuvaa yeye anavaa, lakini amechemka kwelikweli, hajapendeza hata kidogo. Wasema kachemka mno Diva, kazingua, yani ukumbi mzima hakuna mtu ambaye ameharibikia kama huyu.
Wasema watu wa comment jamani, comment ziwe fupi fupi jamani. Mbona mnamwandama Diva kuvaa kwake? Kila mmoja ana chaguo lake la kuvaa. Mwacheni hivyo hivyo alivyovaa ye kwake kafurahia. Wasema kwani wigi hili ndio maana she kaenda kwa chotala wa Arusha anajistiri, lakini Diva Wasema hilo wigi na nguo mbingu na ardhi, yani kati ya vitu ambavyo dada ajui ni kuvaa. Anajua sana kuongea, anajua sana kukosoa wenzie, lakini kwenye upande wa kuvaa pia huyu mwanamke ni zero kabisa. Diva yuko na mganga wake wa Dumila, wanakula maisha tu jamani. Unyama ni mwingi kwelikweli. Weaving alina mafuta, ila Diva na mganga wake jamani wamesuswa kwelikweli, yani hawanaga hata mvuto kabisa. Wasema hawa ndio safi sasa, simple dressing. Halafu hawana yale maigizo ya kushikana shikana kama kupe. Wao wanachoangalia wanatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Wasema Diva wigi lako na kuvaa dadangu hujui. Diva hilo wigi lako na upande wa kuvaa Diva haujui. Wasema kwamba ila mganga akaituliza kambi la nyie na pozi lake kaweka kawaka kwelikweli. Wasema jamani, utasema wamekurupushwa waende harusini walivyoharibikia sasa jamani, yani Diva na mume wako hamjui kuvaa. Wasema huyu kaka mbona akakonda hivi du, nuru yote ya usoni imepotea. Alikuwa ni bonge la handsome boy, lakini sasa hivi anaonekana kachoka kwelikweli. Kutoka mali ya milioni 500 hadi kuwa mpiga ramli, Diva ameporomoka kwelikweli. Lakini ulipendeza sana, ulipendeza kwelikweli. Mimi nawapenda pia, nawapenda sana. Mambo ni mengi, mambo ni hatari. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Wasa kwamba yana muda basi, yana muda basi. Mwacheni Diva watu, kila moja abaki na mpenzi wake, kila moja abaki na wakwake. Msitaki kulazimisha vitu vingine ambavyo si mahara pake. Diva ni Diva na huyo mume wake ni mume wake. Acheni kuongea sana, mnamkosea Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, na baada ya hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata habari zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasi usimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.